Baada ya wewe kuna mtu anaitwa Gisimba, kuna Kisugu, kuna GB64, taratibu wote watakuja na mchungaji watakuja kuna timu yao ya asili.
Kisugu. Yeah. Kuna mchungaji.
Sasa zungumza kwa mashabiki hao ambao tupo na taratibu za kuandaa kuja kuna timu yao ya ulisi, timu yao ambayo ya asili yao kabisa.
Okay. Okay, nilishawahi kuzungumza wakati natoka nguvu mbili naingia timu ya wananchi, nikawaambia kwamba kuna kitu kinaitwa raha na furaha. Raha huwa unapewa na mtu, lakini furaha unaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeitafuta furaha yangu, nimekuja nimeipata kwa wananchi, na walikuwa wakati naingia walikuwa wanaona kama nitaumbuka nitazalilika, lakini nilikuwa naamini nini ninachokifanya. Na pia namshauri ndugu yangu Mchome hapa asio anapata mateso, anateseka, kwa sababu hiki kitu sio kwamba ni kabila uweze kuhama, unaweza kuhama tu kama ambavyo mimi nimefanya. Namshauri ndugu yangu, na tutaka tutazungumza vizuri, kwa sababu kwa namna ambavyo anachambua mpira na anavyoichambua timu yake ambayo inampa masononeko na masikitiko kila siku, ni afadhali aje tu timu ya wananchi aje apate raha. Au wakina Kisugu, wakina GB64, wakina mchungaji. Na sasa hivi namna uchambuaji wao wanakuwa na hasira. Na juzi nilikuwa kwenye interview moja wakasema kwamba ikitokea wamefungwa wataingia barabarani waanze kumshambulia Mangungu. Na ukimwangalia jana Mangungu ametoka kwa masikitiko na masononeko mno kiasi kwamba amekimbia mpaka waandishi wa habari. Huyo Ahmed Ally amekimbia waandishi wa habari. Sasa kuhama si shida. Namshauri ndugu yangu Mchome kwa sababu niko naye karibu hapa, aje tu timu ya wananchi. Ndio kama hivyo nimepata kadi rasmi. Namshukuru sana Mwalimu Yanga kwa sababu wakati najiunga nilimwambia na akaniambia mbona kitu chepesi tu. Yaani muda mrefu tu nilikuwa naipenda Yanga, lakini nikafikia nitahamama vipi? Ndugu yangu kazungumza naye Mwalimu Yanga akaniambia usiogope.
Sasa na Meja, Simba akifanya vizuri misimu ijayo utarudi tena Simba.
Sio Simba yule X.
Simba hawezi kufanya vizuri, wanafanyaje vizuri? Yule ni ex.
Sikiliza mwana, sema X sio Simba.
Na nishafuta mpaka namba zake. Umeelewa?
Ushafuta namba zake.
Ex kutaka kumsahau ni cha kwanza ni kufuta namba. Kwa hiyo nishafuta namba zake. Yaani watafanya vizuri kwa namna gani? Sasa hivi walichokinanili wanalalamika tu. Wanalalamika kuhusu wanaijenga lini?
Wanaijenga timu wanasema.
Unajua shida ni nini? Yanga namna ilivyojipambanua kwamba inacheza kitemi sana. Unakumbuka wakati tumecheza na Mamelodi. Mamelodi walitudhulumu goli kwa sababu ya utemi. Jana walalamika na yale malalamiko yao.
Yule ulikuwa Mamelodi, nani ulikuwa Yanga wakati?
Yanga mimi niko muda mrefu. Hii kama alivyosema nanili hapa mwalimu Yanga kwamba hii ni timu ya kama urithi. Kwa sababu angalia mwaka ambao imezaliwa na timu ya nguvu mbili walivyozaliwa. Ni timu ya muda mrefu. Sasa namna ya kuhama, unajua kilichokuwa kinaniumiza mimi na mama vipi? Kwa hiyo nikaja nikazungumza na mwalimu Yanga akaniambia unaogopa nini kwani? Sisi tutakulinda. Na tangu nimekaa huku nina amani sana. Kwa sababu yes, umeona la duniani na kama mnavyoona hivi Kizimkazi
Na nepa kitambi simuona hii.
Matokeo ya jana umeyapokeaje?
inaenda. Matokeo ya jana sio kupokea, nilikuwa najua kabisa yani nguvu mbili anafungwa. Kwa unapokea vipi? Yaani hawa hawezi kushinda. Ni mpaka na pengine labda tuwaachie kwa ajili ya kutengenezea amani. Yaani Yanga ni kuachia Simba ili watengeneze amani. Sio kwamba nimepokeaje, nilikuwa na uhakika na ndio maana nikahama.
Meja, hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Karibu na kukaribisha. Amchome na kukaribisha. Karibu sana.
Mimi labda niongee neno moja. Still mimi ni hard die fan of Simba Sports Club. Tutakufa. Acha tuue.
Kwa uko tayari ufe na timu yako.
Acha tuue.
Sasa wenzako hawakupendi na wana na mpaka jana wanakuchania nguo na
Sikiliza. Huwezi kupendwa na kila mtu kwa sababu ukiangalia wanaumia. Unajua mimi nimekuwa maarufu.
naam.
Mimi ni shabiki star.
Ni kweli.
Wakubali wakatae, nimewaacha mtazamo hadi kiumaarufu wivu tu ule. Wanashangaa Mchome nikienda kwa wananchi fresh. Nikienda kwao wananuna.
Na kama hapo umekuja kunywa supu.
Lazima wewe niachaje? Alafu mimi nikijaga huko wananipa nyama nyingi.
Okay. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Nyama za kidaa.